Now it's official kwamba watu wengi walikuwa wanatamani kungojea na walikuwa wanasubiri ile saa 6 ambayo Simba walitangaza wana jambo lao pale Serena Hotel, and right now everything is open, na watu pia walikuwa wanatamani kwamba ni Simba hicho kitu ambacho wanataka kukitangaza basi ni awe kocha. And now it's official kwamba tayari Simba Sport Club wana kocha mkuu. Jana wametutambulishia kocha wa makipa Milton, lakini siku hii hapo ya leo wameweza kututambulishia kocha mkuu wa klabu ya Simba. Yani kama ndoto vile, yani ni I say bana, ni kitu hatari sana. Kocha ambaye ametambulishwa hapo ni kocha ambaye amefundisha mataifa makubwa hadi timu za ligi ya Uingereza huko hivyo tu, yani ni kocha mkubwa kwa kweli, ambapo it's official nao kwamba mtendaji mkuu wa Simba Bi Barbara Gonzalez ameweza kumtangaza Didier Gomes Da Rosa kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Didier Gomes Da Rosa now it's official coach wa Simba Sports Club, na ndo atakuwa na hicho kikosi cha Simba na ameahidi kukifikisha mbali. Ameweza kutoa kauli yake pia, ambapo kocha kama kocha yeye amesema kwamba, mimi namnukuu, amekwambia nina furaha sana kuwa hapa na tuna nafasi ya kufanya mengi pamoja na mbeleni. Huyo ni kocha Didier baada ya kutambulishwa rasmi na Simba Sport Club kama kocha mkuu. Lakini pia ameweza kusema kwamba timu niliyoondoka niliamua mwenyewe, nataka kuwepo Simba kwa muda mrefu. Huyo ni kocha mpya wa Simba Sport Club. Ameweza kudadavua kwa nini ameondoka timu ambayo alikuwepo, na amesema aliamua peke yake. Kila mtu ana maamuzi yake, na alitamani sana kuja Afrika, especially Tanzania, kwenye timu kubwa kama Simba Sport Club, na ameahidi kwamba ataifikisha Simba mbali na yeye atakaa hapo kwa muda mrefu, kwa kuwa kutakuwa hakuna sababu ya yeye kuweza kuondolewa. Lakini hivyo ni vitu vya kawaida sana. Amepokea raundi ya pili, aliishia Sven raundi ya kwanza. Hii hapa ni raundi ya pili, ataenda kumalizia tu pia baadhi ya viporo vya raundi ya kwanza, lakini pia tutapata kushuhudia na kuona makali yake ifikapo Januari 27, Simba Sport Club wakiwepo katika michuano ya Simba Super Cup, ambapo wataenda kukutana na TP Mazembe, watakutana na Al Hilal, TP Mazembe watakutana pia na Al Hilal, and then tutapata kujua nani ni mbabe ama ni bingwa wa mashindano haya. Mashindano yapo sponsored by Simba Sport Club, wenyewe ndo ambao wameyaandaa, na Simba Sports Club wanafanya hivyo yote kwa yote ikiwa ni kufika mbali katika hatua zinazoendelea kunako ligi ya mabingwa Afrika. Mimi naweza kusema kwamba welcome new coach Simba Sport Club, namzungumzia Didier Gomes Da Rosa. Huyo ndiye kocha mkuu right now Simba, sio tena wakiwa wamejikamilisha katika benchi lao la ufundi. Wanaye kocha mkuu ambaye ni Didier Gomes Da Rosa, lakini pia wanaye kocha wa makipa ambaye ni Malton, alikadhalika wanaye kocha msaidizi ambaye ni Suleiman Matola kama kawaida kutokea hapa hapa katika ardhi yetu ya 255 Tanzania, Bongo Land. Bana, for sure na hope so kwamba wengi wa Simba, wana Simba wengi watakuwa wamefurahia, na wengi pia walikuwa wanatamani, watu walimtaja sana Micho pamoja na Ibenge kuweza kutoa Simba, lakini hawakuridhika kama ambapo alivyowekwa pia katika wale makocha waliokuwa wanadhaniwa kutoa Simba. Tetesi zilikuwa zinasema kwamba Gomes anatua Simba, lakini pia Didier Gomes anatua Simba, lakini pia Ibenge pamoja na Micho. Watu wasema Micho kazi gani? Ibenge inaingia inatoka, na yeye yupo katika kikosi cha AS Vita ambaye AS Vita atakutana na Simba Sport Club ifikapo Februari 12. Lakini pia picha iliyotambaa mtandaoni ikimwonyesha Barbara akiwa na Ibenge pia ikazua mjadala, lakini wengi sana walimlenga huyu hapa Didier Gomes, na hatimaye hayawi hayawi sasa yamekuwa Simba Sport Club na kocha wao mpya anayejulikana kwa jina la Didier Gomes Da Rosa ambaye tayari amekwisha kutambulishwa rasmi. Hizo sio tetesi, now it's official kwamba Gomes ametua ndani ya Simba, anaenda kuipokea timu ikiwa ina majukumu mazito. Kwanza kabisa ikihitaji kutetea taji lake la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wenyewe wataendelea Februari 4 kucheza viporo vyao mpaka Februari 13 watapumzika na timu zingine za ligi kuu zitaendelea kwa kuwa Simba na wenyewe watakuwa wapo katika michuano ya kimataifa, lakini kuna mechi kadhaa watazicheza hapo ili kuweka vitu level, mechi za viporo. Lakini pia tukiachana na ligi kuu Tanzania bara, Simba Sport Club wana majukumu mazito kweli kweli ya kuhakikisha basi wanavuka hatua ya makundi, hatua ya makundi ligi ya mabingwa, kundi lake ambalo yupo yeye, yupo Vita, yupo pamoja na Al Merrikh. Sasa basi wanakuambia kwamba TP Mazembe ni kipimo cha kumchapa AS Vita, lakini Al Hilal ni kipimo cha kumchapa Al Merrikh. Hivyo basi ndio maana wamekuja Tanzania kwa ajili ya kuweza kukipiga. Hivyo Waarabu watachapika, Wakongo pia watachapika, na kocha Didier anayo dhamana na kazi kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba kikosi chake cha timu ya Simba kinaweza kufika mbali, especially kimataifa. Wanataka kuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali, lakini Simba Sport Club target yao ipo nusu finali. Je, Didier Gomes ataweza hayo? Ataifikisha Simba Sport Club kunako hatua hizo ambazo wamejiwekea? Lakini pia tukiachana na kimataifa, Simba Sport Club mbeleni pia ina jukumu zito la FA. FA wameanza vizuri ambapo Sven ameacha pazuri kabisa, wamefika katika hatua nzuri na wanatakiwa pia kutetea, manake mpaka sasa hivi wenyewe ndio mabingwa wa kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Mpaka sasa hivi ni Simba Sport Club ambaye kunako fainali zake, kunako nusu fainali alimchapa Yanga, lakini fainali tu usisahau kwamba alimchapa Namungo na kuondoka na kikombe hicho, japokuwa Namungo ameweza kubahatika kwa kuwa Simba tayari alikuwa ni champion, kwa hivyo hawezi kushiriki kombe la shirikisho, akamwachia mshindi wa pili wa FA ambaye alikuwa ni Namungo, na yeye mpaka sasa hivi ameweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Hebu dropisha comment yako hapo afu niambie kama unashawahi kumsikia ama kumfuatilia Didier Gomes, umempokea vipi? Umepokea vipi kwa Simba kuweza kumtambulisha Didier? Una nafasi hapo chini ya kuniambia wewe kama mwana Simba, lakini pia wewe mwana soka, unahisi kwamba Simba wapo right, Simba watafikishwa mbali na Didier? Niambie hapo chini katika comment section. Lakini pia nikwambie Dream Online TV tuna kazi moja tu ya kukufurahisha. Na tutakufurahisha kivipi? Tutakufurahisha kwa wewe kuweza kukuletea CV zote, full package ya Didier Gomes Da Rosa ambaye ameweza kutambulisha. Tutakusogezea pia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, lakini pia historia yake yote ni kusi kwamba tu kwamba kaa karibu na sisi pia utapata kutambua amepita wapi na wapi na ilikuwa vipi. Yote kwa yote ni hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Vipi kuhusiana na wana Simba? Wamempokea vipi kocha huyo? Kwa haraka haraka nitapitia comment mbili tatu and then tuone kwamba imekaa vipi. Huyu hapa anasema kwamba I just makes him more different. Huyu hapa anasema kwamba hii wanaita cheap labor au kuna kingine, mbona CV ya huyu kocha haishawishi? Huyu mwingine anasema kwamba ndo maana mnaitwa misukule, kila kitu mnakubali tu, ligi ya timu ya tatu. Huyu mwingine anasema karibu Gomes Msimbazi. Huyu hapa anasema alichoifanyia Sven ndicho atakachofanyiwa Gomes. Kweli Simba mmekomaa, mmepindua meza kibabe. Huyu hapa anasema kwamba mbona hampo live YouTube. Huyu hapa anasema kwamba safi sana. Anasema kwamba roho zimetulia sasa. Huyu anasema nguvu moja. Of course roho za wana Simba zitakuwa zimetulia kwa ajili tu ya kusikia kwamba Simba Sport Club nao ina kocha ambaye ndio nimekwambia anaitwa Didier Gomes Da Rosa. Hebu dropisha comment yako hapo na wewe uniambie umempokea vipi Didier. Till next time, Sports Lady Rehema Hamis, bye bye.